Tufanye. Miaka miwili iliyopita tulikuwa na baraza kuu la chama, Mheshimiwa Shigongo, tukakubaliana mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi, hatuendi. Sisi wenyewe tukasema hatuendi. Baadaye tumeanza kujipendekeza kwenu mturuhusu tuje, na nyinyi mmeshafunga geti, si ndio jamani? Tumezunguka nchi nzima, tunawaambia Watanzania kuwa eti bila mabadiliko ya kisheria hakuna uchaguzi. Nataka niwaulize, hivi leo Simba sipopeleka timu uwanjani, Yanga anapewa point au mechi inaahirishwa tangazo siku nyingine? Sasa kama sisi hatujaleta timu, na mimi pia nimezoea kucheza kwenye ligi sio Ndondo Cup, siwezi kuruhusu kuendelea kukaa benchi wakati nahitaji kuingia kwenye timu. Shigongo amefanya mambo mengi. Hivi mnahitaji Buchosa kuwa na mbunge wa aina gani nje ya Eric Shigongo? Noloka monoko wosho Eric Shigongo pole kete doraka chana mongo atolera. Amo wasaya. Amo wasaya. Buchosa, naomba niwaambie jambo moja, maendeleo ni mchakato. Hata Shigongo akiongoza jimbo la Buchosa kwa miaka 200 ijayo hawezi kumaliza matatizo yote ya jimbo la Buchosa. Hata wewe yawezekana una mji wako umejenga nyumba, haimaanishi kwamba mwakani utajenga tena, kwa sababu mchakato wa utengenezaji wa maisha ni jambo la kila siku. Ndio maana sina shaka mbele ya Mheshimiwa Rais Shigongo alitamka, na mimi nikamwongezea kumwambia Mheshimiwa Rais, barabara inayotokea kwa Msukuma inapita Nyeunge inaenda mpaka Mwanza kupitia Kamanga. Mheshimiwa Rais tusaidie, kama Mungu atakubaliana sisi, utupe barabara ya lami. Tulimwambia Mheshimiwa Rais, ninajua miaka 5 iliyopita watu wa Kamanga njoo mpaka hapa tulipo Bukokwa, ukienda Mwanza ukikutana na feri Kamanga imeziba, usipoangalia unalala Kamanga. Uongo kweli? Miaka 5 iliyopita ukifika daraja la Busisi utakutana na foleni, hakuna aliyekuwa anapiga mbizi. Tulikuwa tunasubiria foleni ya magari mpaka ipite. Uongo kweli? Leo tunavyozungumza hakuna anayelipa shilingi 400 kwenye daraja la Busisi. Mama na mama amemalizana hiyo kazi, anahitaji mambo mengine. Nani kama Samia Suluhu Hassan? CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Eric Shigongo, jimbo hili ni jimbo lako. Mheshimiwa madiwani, kuna changamoto za kwamba kuna wapinzani wanapita, wapo wanagombea udiwani, wanagombea ubunge. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kwa umoja wenu, haitakiwi kata hata moja ipotee, kwa sababu mnapopoteza kata hata moja katika sheria ya kanuni za halmashauri, kila madiwani watatu mnapewa diwani wa viti maalum mmoja. Kwa mnapopoteza diwani mmoja wa kata, mnapoteza madiwani wa viti maalum. Kwa hakikisheni kila mmoja kwa uwezo wake. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapata kura za kutosha kwa mbunge na madiwani, ili tarehe 29 30 tunatangazwa, tunajiandaa kwenda Dodoma kumwambia Eric, baba, fanya kazi kwa moyo mweupe, kwa sababu haukuwa na upinzani. Wapinzani walikataa wenyewe, hatukuwalazimisha. Kwa hiyo niwaombe sana, amani ya taifa hili ukiipoteza kwa siku moja moja, utaigharimikia kuitafuta kwa miaka 80. Hivi leo tuko hapa tunaambiwa tarehe 29 eti wananchi na Watanzania tukaandamane. Swali langu la msingi, wakati tunaandamana tutakuwa na msaada gani kwenye maandamano? Leo mko mmeketi hapa 29 mkaandamane. Ukiandamana ukaumizwa na baki mwenyewe. Tusiwazungumzie hapo wengine. Kazi tulionayo ni moja tu, kura ziwe nyingi. Tusiseme kwamba tuende kupiga kura. Huwezi ukaacha kwenda kupiga kura unadai barabara. Kura Ni maisha yako. Kura ndio ugali wako, kura ndio maji yako, kura ndio elimu yako. Kila mmoja wetu akapiga kura ya ukombozi kuhakikisha Eric James Shigongo anashinda kwa kishindo, tukaunde bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM oye!
Nyinyi wote ni mashahidi. Mgombea urais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anachukua nchi hii hatukumpigia kura sisi, isipokuwa aliingia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipindi kile hata ungekuwa wewe unafiwa leo, unakaa siku ya kwanza, ya pili unaambiwa sasa wewe ndo mwenye mji, ungeyaweza hayo? Watu walibeza, wakasema mwanamke hataweza, mwanamke huyu hawezi, tumetoa jembe letu, Mwenyezi Mungu kamtwaa Dr. John Pombe Magufuli, tutapata wapi tena mtu kama huyu? Watu walilia na kuomboleza sana, lakini neema ya Mungu iko pale pale, ikamuinua Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa amefariki tarehe 17, 19 rais akaapishwa. Sasa uniambie, ndani ya siku mbili rais anaapishwa, bado watu wanalia, Watanzania wanabeza, anakuja mwanamke. Sasa nataka niwaulize, mwanamke anaweza hawezi? Tumeyaona ya Mama Samia, tumeona kazi alizozifanya. Huku tunajua ni wakulima wengi, lakini majira ya mvua huwa yanabadilika kutokana na kuharibu mazingira, watu wanakata miti sana. Tulishazoea enzi za Mwalimu Nyerere, ikifika tarehe 9, tarehe 5 Septemba watu wanaanza kupanda. Huku nyinyi tayari mmeshapanda, lakini maeneo mengine mvua haijanyesha hata tone, majira yamebadilika. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasema, watu wangu wa Buchosa, watu wangu wa Bukokwa wengi ni wakulima, na hasa wakulima wa mpunga. Akaleta skimu ya umwagiliaji. Katika pesa mlizopata hapa bilioni 2 na milioni 500, asilimia 94 zote zilienda kwenye skimu ya umwagiliaji. Hapo vipi? Watu wanalima hawalimi? Wanavuna hawavuni? Wana misimu mingapi kwa mwaka? Kwa sababu uhakika wa maji upo, na ili uweze kuwa na nyumba yenye amani lazima uwe na uhakika wa chakula. Dr. Samia alianzia kwenye skimu, akaona kwamba hapa lazima wape, na nyinyi kwa furaha yenu mkapitisha mwenge pale, mkauzindua, mradi unafanya kazi sasa. CCM oye! CCM safi! Kama haitoshi, kulikuwa na mikopo ya asilimia 10 inatolewa, lakini mikopo ile ilikuwa haitoshelezi. Mkopo unapewa milioni 1, unapewa 500,000, hauwezi kufanya kazi yoyote. Mama Samia akasema mikopo hiyo sasa basi tunaboresha kwanza utaratibu wa mikopo, kwa sababu lengo ni kuwafikia Watanzania walio wengi. Uchumi wa Watanzania unajengwa na wenyewe, lakini wenyewe ni kina nani? Ndio sisi. Lazima tuwawezeshe katika hali ya kuona tunawaongezea mitaji. Kwa hiyo mikopo sasa hivi, kama kuna wavuvi wamepewa vizimba, wamepewa mikopo, kuna maboti yametolewa, lakini bado akasema vijana waunde vikundi, akina mama waunde vikundi, waweze kupata ile mikopo ya asilimia 10, asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa wanawake na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Lakini hakuishia hapo, akasema ya kwamba tunahitaji kuwapa ujuzi, na ujuzi utaupataje kama watu hawajaenda shule? Kaanzisha shule za amali, kwa sababu vijana wengi wanamaliza shule, anamaliza na form 6 yake, anamaliza na chuo kikuu, ajira hana. Sasa Dr. Samia akasema nafasi za ajira serikalini ni chache, hazitoshi. Tuanzishe shule za amali, tuwafundishe ufundi wanaotaka, ili mtu anapomaliza shule, iwe ni form 4, iwe ni form 6, tuone ana ujuzi gani aweze kujiajiri baada ya hapo, wakati anasubiri labda kwenda chuo kikuu au na mambo mengine. Ili tayari utakuwa umeshamwezesha, umempa ujuzi, umempa vitendea kazi aweze akafanya kazi. CCM oye! CCM safi! Lakini hakuishia hapo. Akina mama tumezoea kina mama ntilie, kina mama lishe, kina baba lishe. Akasema nao waende VETA.
VETA sasa hivi mafunzo yanayotoka yanagharimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wapate ujuzi, akitoka hapo apate mkopo wake, na mkopo ni wewe kuandika tu unataka shilingi ngapi, hauna riba. CCM oye! Mikopo ya halmashauri haina riba. Unachagua mwenyewe unataka mradi gani. Kwa kina mama wameenda kujifunza upishi, wameenda kujifunza ushonaji, wameenda kujifunza ufundi bomba, wamejifunza ufundi umeme, wamejifunza paka rangi, wamejifunza pia mambo ya magari. Lakini zabuni tumezoea wanapewa zabuni watu wakubwa tu, wenye makampuni. Dr. Samia akasema kila halmashauri nchini itenge 30%. 30% ile inakwenda kwa vijana wenye vikundi vyao, wenye ujuzi wao, inakwenda kwa kina mama, na ndio maana tuna wakandarasi wanawake siku hizi wanapewa tenda za serikali. Kwa hiyo kila halmashauri ina 30% kwa ajili ya haya makundi maalum. Sasa hiyo 30% ni jukumu lako wewe kijana, ni jukumu lako wewe mama ambaye tayari una ujuzi, ambaye tayari una kikundi, tayari umeshajiandikisha kwa kufuata taratibu zote, ukaenda ukapewe mkopo pale, ukapewe tenda pale, na wewe ujenge Bukokwa yako, ujenge Buchosa yako. Hapo vipi? CCM oye! CCM safi!
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.